Leo tumepata faida mbili kwa mpigo. Ya kwanza, tumepata skuli ya kisasa ya aina hii. Ndani humu kuna madarasa 39. Tumekuja ilikuwa na madarasa 14. Ndani humu kuna maabara 3. Kule kulikuwa hakuna maabara. Ndani humu kuna chumba cha kompyuta cha kisasa kabisa na kompyuta zake kwa kweli za kileo. Kuna maktaba, kuna ukumbi wa mikutano, kuna vyoo vya kutosha. Alimradi huwezi kulinganisha kilichopo hapa na tulichokiacha kule. Lakini Mheshimiwa Masauni kasema hapa, tokea wakati wao wanasoma skuli ile iliwahi kudata. Sasa mpaka leo kuna watu wanataka tuendelee na skuli ile vile ilivyo, kwa faida ya nani? Haina faida. Kwa hivyo napenda kusema kwamba pamoja na kupata skuli nzuri hapa na kule tumepata uwekezaji, tutaongeza idadi ya watalii, tutaongeza kodi kwa serikali, na Mji Mkongwe utajengwa ili iwe urithi kweli kwa miaka 100 ijayo kwa vizazi wetu. Nimezungumza juu ya maendeleo tuliyoyapata kwa maamuzi yetu haya. Kilichobaki ni chuki chuki tu hivi. Hata ufanye nini chuki hizo haziishi, zitakuwepo. Na mimi nataka niwaambie kwamba tutaendelea kufanya maamuzi sahihi yenye faida kwa nchi yetu. Haya ni maamuzi yenye faida kwa nchi yetu. Leo watu wanataka majengo ya Mji Mkongwe yasiguswe, yataanguka, yashaanza kudata na mengine yashaanguka. Sasa leo mpaka leo bado kuna watu wanatoka povu kwa kulalamika kwa nini tunayatengeneza. Lazima tuyatengeneze kwa sababu ule ni urithi wa nchi yetu. Urithi hauishi kwetu, lazima na vizazi vyetu vikute Mji Mkongwe upo, na lazima ujengwe vizuri. Kwa hivyo wakati tunaujenga Mji Mkongwe tunaleta na maendeleo mengine kama haya. Mimi nimefarijika sana nilipofika hapa, nikaona majengo hapa, kuna jengo hili la elimu, hapa kuna jengo hili la elimu. Alimradi unasikia raha kuona sasa watoto wetu wanasoma humu. Watoto wetu walikuwa wanasoma kwenye mabanda ya skuli yanayovuja. Watoto wetu walikuwa wanasoma kwenye mabanda ya skuli wanakaa chini. Watoto wetu walikuwa habari ya maabara hawaijui. Jana tumefungua skuli kule Fuoni ya msingi, ndani yake na maabara ya kisasa. Hayo ndio maendeleo. Kwa hivyo wale wanaosema sema, wale wanaotupiga vijembe, ninawaambia hadharani, wala usingizi sikosi. Nitaendelea kuyajenga maghorofa haya ya elimu ya skuli mpaka watoto wetu wote wakae katika mazingira mazuri, hata darasa moja lisizidi watoto 45. Ndipo elimu itayopatikana ya msingi ya maana. Huwezi kuwasomesha. Juzi ni wakati tuko Fuoni tumeambiwa kuna madarasa 24, lakini watoto walioko pale 3,000 na kitu wanasomaje? Halafu tunakuja kujiuliza kwa nini matokeo sio mazuri. Hali ndio hiyo, hawasomesheki. Watoto 200 katika darasa moja unawasomesha vipi? Kwa hivyo tunachosema ni kwamba tutaendelea kujenga skuli hizi. La pili, leo nataka nitoe pongezi hususan kwa walimu. Walimu mnanifurahisha sana. Muda mrefu mmefanya kazi katika mazingira magumu. Wakati sasa umefika tukupeni mazingira bora, watoto wawe wachache, skuli ziwe za namna hii. Na mkitizama hapa mnaona hivi viyoyozi hivi ofisi zenu hizi. Hayo ndio mazingira ya skuli zetu za kisasa. Kwa hivyo walimu nakushukuruni. Kwa sababu gani? Kwa sababu mafanikio tuliyoanza kuyapata katika elimu yametokana na juhudi zenu.